Kaka. Kule nilikokuwa makubwa yamenipata.
Kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako na kitazama kwa macho yangu. Je, umekubali kulisi mikoba ya kijiji chetu?
Ndiyo, nimekubali.
Basi vizuri. Nikuombe, beba fimbo yangu hii uipeleke ndani, na baada ya kupumzika nitakupeleka kilingeni kwa Malkia kwa ajili ya kukutawaza kwa Malkia.
Sawa kaka.
Bashiru mdogo wangu.
Naam.
Nakupeleka kilingeni kwa ajili ya kupewa nguvu.
Sawa.
Malkia ni mkorofi, uwe makini. Uwe makini.
Nikuelewa.
Basi sawa. Twende. Malkia. Malkia. Heshima yako Malkia. Nimemleta ndugu yangu, amekubali kuibeba mikoba ya kijiji chetu.
Tayari una nguvu za kutosha.
Mdogo wangu, kinachotakiwa kwa sasa ni kuachana na mambo ya kijiji kile.
Hilo ni kweli.
Achana na kijiji kile, urudi kijijini hapa.
Nimesharudi.
Tutapambana, tutamrudisha mke wako na kila kitu kitakuwa vizuri.
Sawa.
Kwa nguvu sasa hivi ulizonazo, nilizonazo, tunaweza kufanya kitu cha ajabu sana.
Sasa
Kwani nguvu zako na nguvu zangu ni nguvu za ajabu.
Hilo ni kweli.
Tutafanya makuu hapa kijijini kwetu.
Za saizi.
Salama.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Kwema kabisa. Na fimbo ile ambayo nimekupa uipeleke ndani ni fimbo ya ajabu, ile sio fimbo ya kawaida. Kuna nafsi za watu nimetunza mle, yaani wabaya wako.
Sawa kaka.
Ile fimbo uitazame kwa macho yako mawili, uitunze kama unavyoweza kuutunza uhai wako.
Sawa.
Ina nguvu za ajabu. Umenielewa?
Nikuelewa.
Basi vizuri.
Ndio maana nakubali kinyama yani. Ala, naomba unipe fimbo yangu kwanza.
Kumbe ni wewe Katoke?
Ala, mimi mwenyewe.
Sasa nilipokuwa nakuja, nimemsikia Bwana Kikofia akiwa anaongea na mtu mwingine kuhusu hii fimbo. Nikaamua nichukue hii fimbo nikuletee.
Asante sana, nashukuru kijana. Sawa.
Sawa.
Sasa cha kufanya, unaweza kaendelea na safari. Sawa.
Sawa.
Na siku nyingine urudi.
Sawa.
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 Haya.
Sawa mdogo wangu.
Umefanya vizuri kutoka kijijini kwenu kuja kijijini hapa.
Ni kweli. Maana
Naona mko mnazungumza kwa amani. Wakati fimbo yangu haiko hapa. Naombeni mkaitafute.
Bashiru, kuna jambo haliko sawa.
Naombeni haraka. Fanya haraka.
Tujiandae mara moja.
Yamo yamo, naomba unisaidie unitolee ndugu zangu walioingizwa kwenye hii fimbo.
Katoke, umefanya jitihada kubwa sana, na sisi tunakuahidi tutatoka tukiwa salama endapo ukifuata maelekezo yangu. Chukua hiyo fimbo, chukua hiyo kwenye kilingi changu mara tatu, tutatoka salama.
Asante.
Katoke, nashukuru sana kwa kazi uliyoifanya. Umepambana sana. Hivyo basi sitokuacha bure. Nitahakikisha na kufanyia kitu kikubwa sana hadi ufurahi, maana umetuokoa.
Zembere.
Hivyo basi sitokuacha bure.
Tunawahurumia sana. Hapa hatujaja kufuata chochote zaidi ya fimbo yetu.
Tayari fimbo imeshachukuliwa. Hivyo basi, Katoke, Shamimu, ondoka. Tutakutana siku nyingine.
Nyie ni wachumba tu. Ola, mimi ni gwiji kule kijijini kwetu. Mtakuja kunitambua kama mimi ni nani.
Unajidanganya. Wewe ni mkubwa kule kijijini kwenu, lakini na sisi huku ni wakubwa.
Ala.
Isitoshe, sikuogopi kwa lolote, nimeshakuwa na nguvu zaidi.